Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu.
Kifuatacho.
Taasisi zinazotoa huduma za ustawi kwa wazee zinatakiwa kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wazee. Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIDO laahidi kuendelea kushirikiana na wadau kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 350 wafariki dunia kwa kipindupindu nchini Nigeria.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameziagiza taasisi zote zinazotoa huduma za ustawi kwa wazee kuzishughulikia haraka na kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wazee hao. Taarifa zaidi inasomwa na Mohamed Jamal.
Rais Dr. Mwinyi ametoa maagizo hayo katika ukumbi wa ZSSF Tibirizi, wilaya Chake, mkoa wa Kusini Pemba, kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wazee duniani, ambapo pia ameziagiza Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano kuishughulikia sheria ya vyombo vya barabarani na kuharakisha mchakato wa kuwapatia wazee vitambulisho maalum vitakavyosaidia kulipa nusu nauli. Aidha, Wizara ya Fedha imeagizwa kuandaa bajeti maalum ya kuendesha mabaraza ya wazee pamoja na kufungua madirisha maalum kwenye benki na huduma za fedha yatakayotoa msaada na kipaumbele kwa kuwahudumia wazee hao. Sanjari na hayo, Rais Dr. Mwinyi ameitaka Wizara ya Wanawake, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na taasisi na jumuiya zinazoshughulika na masuala ya wazee nchini kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuepukana na mitazamo potofu kwa kuwapachika wazee tuhuma za ushirikina.
Kuhusu swala la mtazamo hasi wa jamii kwa wazee, kama vile kuwashtumu kwa uchawi na mambo kama hayo, hili ni letu sote. Ninawaomba viongozi wa dini walikemee kwa nguvu zao zote, lakini Wizara ya Maendeleo ya Jamii ifanye kazi ya kutoa elimu ili jamii ifahamu kwamba hakuna jambo baya duniani kama kumshtumu mzazi wako au mzee kwa maswala kama haya ya uchawi. Hawa ndio waliotulea kufikia hapa. Wangekuwa wachawi wangetumaliza kabla hujafikia umri huu wa kumshtumu yeye.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Riziki Pembe Juma amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwapa wazee maisha yenye heshima kama wanavyotambulika kwenye katiba zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar. Akisoma risala kwa niaba ya wazee, mwakilishi wa wazee Ali Saidi Matar ameiomba serikali kuwapa kipaumbele wazee kwenye huduma za afya, usafiri na benki kwa kuharakishia mchakato wa kuwapatia vitambulisho maalum vitakavyotambulisha sehemu hizo.
Tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa juhudi zao kubwa kuhakikisha wazee tunapatiwa vitambulisho. Hata hivyo, vitambulisho hivyo bado havijaanza kutumika kama ilivyokusudiwa katika kuwasaidia wazee kupata huduma stahiki za kijamii zikiwemo huduma za afya, usafiri wa umma, huduma za benki na kadhalika.
Siku ya wazee duniani kwa mwaka huu inaongozwa na kauli mbiu isemayo kuzeeka kwa heshima, umuhimu wa kuimarisha matunzo na mifumo ya usaidizi kwa wazee.
Ni kushukuru sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imewataka Watanzania ikiwemo vyama vya siasa kushiriki katika zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya daftari la wapiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, huku ikisisitiza uchaguzi huo kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili uwe huru na haki. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza leo mara baada ya kufanya ziara yake ya kutembelea vyama vya siasa, waziri wa wizara hiyo William Lukuvi amesema zoezi hilo litakaloanza tarehe 11 hadi 20 ya mwezi huu inapaswa Tanzania kujitokeza kwa wingi, kwani serikali itahakikisha uchaguzi huo unakuwa huru na haki. Aidha, amesema katika ziara yake anatarajiwa kukutana vyama 19 vya siasa vilivyopo hapa nchini, ambapo kwa leo amekutana vyama vinne ikiwemo chama cha ACT Wazalendo, Chauma, CCK na UPDP, lengo ikiwa ni kujitambulisha kwa vyama hivyo.
Wajibu wangu kama waziri naisimamia siasa chini ya mwavuli wa msajili wa vyama kuhimiza wananchi wote kupitia vyama hivi kushiriki katika mwanzo huu wa uandikishaji wa daftari unaoanza tarehe 11 mwezi huu mpaka tarehe 20 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Lakini ule wa uchaguzi mkuu Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu alishauzindua kule Kigoma. Kwa hiyo kupitia vyama hivi nitoe wito wangu ambao nitaendelea kuutoa kupitia ziara yangu kuwaomba wananchi wote washiriki katika zoezi linaloanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 kama lilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, ili wapate fursa ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini la mwisho, la kwanza ndio hili la kupeleka salamu, lakini kuimarisha na kueneza siasa, sera au falsafa ya Mheshimiwa Rais ya R4, lakini pia kuwa karibu na hawa viongozi wa vyama vya siasa na kuwakaribisha nao katika ofisi zetu za serikali kupitia ofisi yangu.
Kwa upande wake, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamesema ziara hiyo itaongeza hamasa na ushirikiano baina ya viongozi wa chama hicho, huku chama cha ACT Wazalendo wakieleza changamoto wanazozikuta ikiwemo wananchi kulalamikia vitisho kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mheshimiwa Waziri, unapoamua kutembelea vyama, achilia mbali kwamba ni swala wewe kuwa mwanasiasa, lakini kikubwa umesababisha na sisi tupate fursa kujua hivi vyama vimejipanga vipi kimkakati kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi, na sidhani kama kuna chama ambacho kimeonyesha kutoshiriki. Mimi pia nitumie fursa hiyo kuwashukuru ACT kwa moyo wenu wa kushiriki, lakini naomba muhamasishe basi wananchi washiriki katika kupiga kura.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunakukaribisha sana katika ofisi yetu. Jisikie kwamba sisi ni jamii moja pamoja, tunafanya mambo pamoja.
Tumetoka kwa wananchi, tumewasikia na tumesikia changamoto zao nyingi. Naomba nitumie fursa hii kuwasilisha jambo moja tu kwamba pamoja na maandalizi mazuri tunayoendelea nayo kama chama cha siasa, bado wananchi wana hofu kubwa kuhusu uchaguzi huu, na wengi wamekuwa wakipokea vitisho mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa, kutoka kwa watendaji, na wanakuwa kama hawana hakika uchaguzi wetu utakuwaje. Lakini sisi tumefanya kazi yetu ya msingi ya kuelimisha, kuwatia moyo, kuwatia ujasiri, lakini tumehakikisha kwamba tutaendelea kuwasilisha yale tunayopata kwa wananchi, kwa mfumo, kwa uongozi, na kuwakumbusha kwamba kazi ya uchaguzi ni yetu sote na ni kazi muhimu, na wao ni lazima washiriki kwa kutimiza jukumu lao kama raia wa Tanzania.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tuelekee sasa mkoani Shinyanga ambapo zaidi ya wakazi 30,000 wa kata ya Segese halmashauri ya Msalala wanatarajia kunufaika na huduma za afya katika kituo cha afya Segese, ambapo waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi Deogratias Ndejembi amemwagiza mganga mkuu halmashauri hiyo kuhakikisha kituo cha afya Segese kinaanza kutoa huduma kwa wakazi wa kata hiyo ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Agizo hilo amelitoa katika ziara ya kikazi mkoani Shinyanga ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ya Msalala, ambapo katika ziara hiyo amekagua kituo cha afya Segese na kuagiza kituo hicho kuanza kutoa huduma kwa wananchi kwa kuwa jengo la wagonjwa wa nje limekamilika kwa 96%.
Ile huduma ya msingi kabisa ya afya walau ipatikane, ili maana nzima ya majengo haya yaweze kuwepo. Haya vitanda umeviweka toka lini hapa?
Hivi vitanda vina miezi miwili.
Miezi miwili. Vilikuja hapa vikae, vilikuja vitumike.
Tunaleta kidogo tunapopata ili
Si ndio lengo lake ni nini? Vikae vitumike.
vitumike.
Kwani usingefungua pale mapokezi kikawepo, mtu anapokuja na dharura, kaumia, sijui kajikata, ana homa na nini, amefika, anapumzishwa pale, anachukuliwa vitals, si ndio kitu cha kwanza? Mnachukua pale, mnafanyaje, anapewa sasa referral ya kwenda kwingine. Angalau wananchi waone manufaa ya serikali yao kuwaletea majengo haya.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri hiyo amebainisha changamoto zinazokabili kituo hicho, huku akielezea mikakati ya kituo hicho kuanza kufanya kazi ya kutoa huduma.
Kituo hiki tulikuwa tunategemea kwamba na maji na umeme vikifika itafanya vizuri, lakini tumepokea hiyo yako kwamba tutajaribu kuweka tenki na kuweka maji labda na hivyo vifaa vingine kama tuweke funge sola iweze kutumika majengo mawili kwa sasa hivi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Shinyanga amesisitiza suala la ukamilishaji wa jengo la mama na mtoto katika kituo hicho, huku wakazi wa kata hiyo wakiomba kituo hicho kuanza kutoa huduma.
Kisema hili kwamba kwa nini limefanyika hivi, nasikia haya ni maelekezo ya wizara. Mimi nafikiri hii wizara tusio tunazisingizia sana, kwa sababu kinachotakiwa ni zile fedha zimeisha. Kinachotakiwa ni kuona ile value for money, kwamba majengo yaliyokamilika ni haya.
Kama kata tulikuwa nahitaji aanze kufanya kazi kwa sababu yana muda mrefu yamekamilika, jengo la OPD pamoja na maabara.
Mama wanapokuwa wakisafiri kwenda kule, wakati mwingine wanapata changamoto kubwa mle njiani, wanajifungulia wakati mwingine njiani.
Jumla shilingi milioni 470 zimeshatumika kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Segese katika halmashauri ya Msalala. Ripoti kutoka halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Ni kushukuru sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Na tuelekee sasa jijini Dodoma ambapo naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Charles Mahela amewataka wazazi, walezi na wadau mbalimbali kushirikiana na wataalamu wa afya kwa ajili ya kuwapatia watoto lishe bora ili waweze kukua katika maadili, elimu na ujuzi wa kijamii ili kuwa na uwezo mkubwa wa fikra. Josephine Kaponya anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati akifunga mafunzo hayo, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Charles Mahela amewataka wazazi, walezi na wadau mbalimbali kuhakikisha wanawapatia watoto lishe bora. Dr. Mahela amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya kuimarisha uratibu na usimamizi wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ya mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026.
Nendeni mkashirikiane na kada nyingine wakiwemo viongozi nyingine wakiwemo wauguzi, maafisa lishe, watoa huduma za afya, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa elimu katika utekelezaji wa programu hii. Na hapa ndipo ukihudhuria watu wa masuala ya lishe wanakuambia uwekezaji kwa sasa ni ukiwekeza kidogo return yake inakuwa kubwa sana baadaye. Sababu hapo ndipo utakapokuja kuwa na watu ambao wanauelewa mkubwa na watu wenye kuweza kuwa na fikra tunduizi, lakini watu wenye kuweza kuwa na wavumbuzi na kadhalika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Kenneth Simbaya ameahidi kushirikiana na serikali ili kusaidia makuzi ya watoto.
Tuna matumaini makubwa sana na projekti hii ikifanikiwa na matokeo ambayo nchi ama faida ambazo nchi itapata.
Nao wadau kutoka taasisi mbalimbali wameeleza mipango yao kuhusu kusaidia malezi na makuzi kwa watoto.
Tukimbeba mbeleko watoto wetu kwa umakini, kwa kweli tutaona makuzi yao yanakwenda vile ambavyo tunatarajia.
Jukumu la kuweza kumsaidia huyu mzazi aweze kufanya hayo yote ni la kila mmoja, ni la afisa ustawi, ni la mtu wa lishe, ni la mtu wa elimu, ni wa mtu wa child protection, yoyote anayekutana na mtoto au na mzazi mwenye mtoto wa umri wa chini ya miaka 8.
Tunaombeni ushirikiano wenu maafisa ustawi wa jamii kama waratibu wa programu hii kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka walau bajeti kidogo kwenye zile afua za ustawi wa jamii kama mwongozo wa CSOP unavyosema.
Fatma Mdoe Ramadhani amewataka washiriki kufanyia kazi yale waliojifunza katika semina hiyo. Mafunzo haya yamejumuisha maafisa ustawi wa jamii kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwemo kutoka nyanda za juu kusini, kanda ya Ziwa, kanda ya kati, kanda ya magharibi, kanda ya pwani na kwingineko. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Ni kushukuru sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeahidi kuendelea na mkakati wake wa kuwajengea uwezo wa kutoa elimu mahususi ya malezi kwa vijana balehe, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii na waratibu wa afya ya mama na mtoto wa mikoa mbalimbali kwa lengo la kutoa elimu kwa vijana balehe ili kuboresha malezi katika familia na taifa. Taarifa zaidi inasomwa studio na Mohamed Jamal.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi msaidizi idara ya mtoto kutoka wizara hiyo Asha Shame Wakati akifungua mafunzo ya siku 3 yanayofanyika katika mikoa ya Morogoro, Singida na Dodoma kuanzia Oktoba 7 hadi 10, ambapo amesema wizara itaendelea kutoa elimu hiyo itakayochochea mabadiliko ya fikra za wazazi na walezi katika kujenga jamii ya watoto wenye malezi bora na maadili. Ameeleza mwongozo wa wajibu wa wazazi walezi katika malezi na matunzo ya watoto na familia kuwa ni jawabu la changamoto za malezi ya watoto zilizoibuliwa kupitia tafiti shirikishi kati ya wadau wa malezi iliyofanyika mwaka 2015, ambapo ilibainika wazazi wengi hasa wa kiume wamekuwa hawawajibiki kwenye malezi ya watoto.
Wote tunatambua kuwa sasa hivi tumekuwa na changamoto sana ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, ambao unaonekana na matumizi mabaya au yasiyofaa ya teknolojia ya TEHAMA, mwingiliano wa mila na desturi za kimataifa mbalimbali ambazo baadhi zimechangia mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia hivi sasa. Changamoto hizo husababisha wazazi au walezi wengi kutojua njia sahihi ya kuwalea watoto, ukiachilia changamoto za kukosa muda wa kutosha wa malezi ya watoto, ambapo inasababisha watoto wengi kutopata mahitaji yao ya msingi kama vile lishe bora, huduma za afya hasa kwa wakati stahili, na kukosa elimu bora.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Victor Rugalabamu, akiwasilisha mada katika mafunzo hayo kuhusu kampeni ya Familia Bora Taifa Imara, amesema familia zimekuwa zikikumbana na changamoto nyingi katika malezi na matunzo ya watoto ambazo baadhi zimechangia mmomonyoko wa maadili. Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kutoka mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida wamesema mafunzo ni muhimu kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii, hasa kwa wazazi na walezi, ili kuokoa kizazi ambacho kwa nyakati hizi kimekumbwa na changamoto katika malezi.
Ni kushukuru sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Mtu aliyefahamika kwa jina la Magadula Paul, mkazi wa kijiji cha Chole wilayani Misungwi mkoani Mwanza, amefariki dunia baada ya kushambuliwa na mamba pembezoni mwa ziwa Victoria wakati akifanya shughuli zake. Emmanuel Meshak anayo taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji hicho Godfrey Lutonja amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 1 usiku wakati mtu huyo akiwa anafunga mtumbwi kwa ajili ya kuupaki, ndipo mamba akamrukia na kuanza kumshambulia, na wananchi waliposikia kelele walifika na kuanza kumsaidia mtu huyo, lakini tayari alikuwa ameshafariki.
Baada ya kuwa ameandaa vitendea kazi vyake, alienda kuzamisha ule mtumbwi kwa ajili ya kuweka ndani ya maji uvimbe kwa kuzuia maji yasiyo yanapenya kwenye sehemu zilizounganishwa. Alipofika pale ule mtumbwi aliufunga. Alipomaliza kuufunga, walikuwa wawili, yule mwenzake alipotoka, yule mwingine alikuwa ameshamaliza kufunga. Yeye akaenda kama kuhakiki kwamba kweli ule mtumbwi umefungwa uko salama. Baada ya kuhakiki, aliporudi majini, baadaye mnyama mkali mamba alijitokeza na kumkamata kwenye paja na kumvutia kwenye maji. Baada ya kumvuta ule mtumbwi ulikuwa umefungwa, baadaye ukakatika, ndo akawa akapata chansi cha kumzamisha kwenye maji. Baada ya kumzamisha, ndo akawa amekunywa maji na kukosa nguvu za kuweza kujiokoa, na mtumbwi ukawa umezama na mamba akawa amemkamata. Lakini baada ya kuona hivyo, wananchi wenye hasira kali walifika pale na kupiga piga mamba, akawa amemwachia, akawa amezama kwenye lile eneo hakutoka. Baadaye mamba alizunguka, lakini kesho yake asubuhi tumekuja kuvuta pale kokoro tukamtoa, na yule mwili wa marehemu ukawa umepatikana.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho akiwemo baba mkwe wa marehemu wameeleza kusikitishwa na tukio hilo, huku wakiomba serikali kuwawinda wanyama hao ambao wamekuwa wakionekana mara kwa mara katika eneo hilo.
Mamba wanaonekana wengi na wakati tofauti tofauti, wakati mwingine wakati wa usiku, wakati mwingine wakati wa jioni, wakati mwingine mchana, yani wakati wote mamba wanaonekana. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu. Inatuathiri kwa ajili ya kwamba hatuwezi kuchota maji kwa ajili ya hatari iliyopo.
Tumesikitika sana kwa hili tatizo kwa mwenzetu kutuondoka. Kwa kweli haya matukio yamekuwa endelevu sana. Tungeiomba serikali itusaidie kwa kweli kuyamaliza au kuyapunguza, kwa maana haya matukio yamekuwa yanajirudiarudia kila mara, kila wakati. Swala la uzio kweli lenyewe ni safi, sababu litatusaidia kutukinga watoto pia wakubwa, sababu hili eneo linatumika sana, maji yanatumika, watu wanachota kwa ajili ya kupikia, watu wanachota kwa ajili ya kunywa. Kwa kweli imekuwa kama kero kwa hao wanyama.
Huyu Clement Paulo ni mkulima wangu, ni mkazi wa hapa Chole, ameoa mtoto wangu wa kike. Hili tukio ameipigia simu muda wa saa 2 kwamba Clement Paulo amekamatwa na mamba. Wamejaribu wananchi kujitahidi kumtafuta usiku huo hawakumpata. Mpaka kwa bahati nzuri wamekuja kumpata asubuhi muda wa saa 2. Ndio tukio limpata mkulima wangu Clement Paulo. Mpaka sasa hivi mwili tunao hapa Mwaroni, tumehifadhi.
Aidha, diwani wa kata hiyo Edward Dawson akizungumza na wananchi katika eneo la tukio ametoa pole kwa wananchi hao huku akiwaahidi kufikisha kilio chao katika vikao vya maamuzi ili waweze kutatuliwa changamoto hiyo.
Natambua kuna wengine mmezungumza hapa kwamba serikali wasaidie kutengeneza uzio angalau mnachota maji na kuoga. Mimi kama diwani wenu niwaahidi kwamba jambo hili nimelichukua, nitalipeleka kwenye vikao vya maamuzi na nitalipeleka kwa nguvu zote, kwa sababu sasa imekuwa too much hapa Chole. Tangu niwe diwani tu niape kuwa diwani, nadhani hili ni janga la haya mamamba zaidi ya mawili ama matatu. Sasa hatuwezi kukaa sisi kama viongozi tunaona mambo haya yanazidi kutokea wakati na serikali ipo. Kwa mimi nawaahidini wanachole kwamba serikali yenu iko kazini na iko macho, na kama diwani wenu na mbeba maono wenu nitalibeba ili kwa nguvu zote nilipeleke kwenye vikao vya maamuzi.
Kama unavyotazama mtazamaji, kwa muda huu nipo katika kijiji cha Chole hapa wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambapo mamia ya wananchi wa kijiji hiki wamejitokeza kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yao ambaye ameweza kufariki kwa kuliwa na mamba pembezoni mwa Ziwa Victoria. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wananchi wa eneo hili wameiomba serikali kuweza kuleta wataalamu kwa ajili ya kuja kuwinda wanyama ambao wamekuwa wakisumbua katika eneo hili aina ya mamba. Kwa hiyo ombi lao kubwa ni wataalamu kuweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuwawinda hawa mamba ili basi wao waendelee kuwa salama. Na kwa mujibu wa maelezo ya wananchi ambao nimezungumza nao, wanasema kwamba sio mamba mmoja tu, ni zaidi ya mamba mmoja ambao wamekuwa wakionekana pembezoni mwa eneo hili. Kutoka hapa katika kijiji cha Chole wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Ni kushukuru sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI inaendelea kutoa huduma za bure za upimaji wa magonjwa ya moyo katika maonyesho ya teknolojia ya madini mkoani Geita, ambapo katika upimaji huo imebainika kuwa idadi kubwa ya watu wanaugua magonjwa ya moyo kutokana na mfumo wa maisha usiofaa. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka JKCI, Dr. Saleh Amisi, hadi sasa umepima watu na wengi wao wamekutwa na matatizo ya moyo katika viwango tofauti.
Ya uwepo wa mchanganyiko wa watu katika eneo hili kutokana na hali ya kiuchumi katika huu mji wote tunafahamu ni mji wenye madini, kwa hiyo ni mji wa kiuchumi. Kwa hiyo kunakuwa na watu wa aina mbalimbali kutoka miji mbalimbali wanakutana hapa, lakini pia mifumo ya maisha, utamaduni wa kuishi, labda utamaduni wa unywaji pombe hapa, uvutaji sigara hapa unaweza usiwe tofauti na mijini. Kwa hiyo maradhi ya moyo huambatana na pia na mfumo wa maisha ambao watu wanaishi.
Naye Dr. Liberis Libeti kutoka kitengo cha hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato ameelezea namna ambavyo wameendelea kushirikiana na JKCI, huku mmoja wa wananchi akisisitiza wananchi kujenga desturi ya kupima.
Madaktari watatu ambao wako kwenye kitengo cha moyo, lakini kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete, kutokana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wenye shida ya moyo, tunashirikiana nao kila mwezi. Madaktari kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wanakuja kwa ajili ya kutoa huduma ya matibabu ya moyo, na namba ya wagonjwa sasa hivi imeongezeka, imekuwa kubwa. So madaktari wanapokuja kutoka taasisi ya moyo inatusaidia pia kuweza kutoa huduma bora na kwa ufanisi bila kutumia muda mrefu.
Washauri wa Tanzania wote na hasa wakazi wa Geita na sehemu zingine za jirani wafike katika banda hili ili waweze kupata huduma hii. Ni huduma ambayo inatolewa bure, huduma ambayo inatolewa nafikiri serikali imeona.
Katika maonyesho hayo, baadhi ya taasisi ambazo zinashiriki zimeelezea namna ambavyo wameendelea kutoa huduma ikiwemo shule ya fedha na benki kutoka Zanzibar ya PZB.
Swala la elimu, tuna wanafunzi ambao tunawadhamini
Wanafunzi hawa ambao wanatoka katika familia zenye hali ngumu, lakini pia wana uwezo mzuri wa kielimu, hivyo hatuwaachi nyuma na tunawasaidia.
Yetu kuhakikisha kwamba huduma za kifedha zinakuwa katika weledi, zinakuwa katika ufanisi mkubwa, ambapo sisi PBZ hiyo ni katika core value zetu kwa sasa hivi, kwa sababu tunatambua ishu kama kuwa na weledi, kuwa na pia na ethical ya banking industry, kwa maana uaminifu na masuala yote hayo yanahusiana na taasisi ya kifedha.
Ikiwa leo ni siku ya 6 tangu teknolojia ya madini kuanza. Kutoka hapa mkoani Geita nikiripotia runinga ya TVE, mimi ni Joel Maduka.
Ni kushukuru sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi wilayani Nzega katika jimbo la Bukene wamepinga mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora kitendo cha madai ya kuwa wanaletewa wagombea wa kuwachagua wakati chaguzi mbalimbali zinapowadia, kwa kuwa si kitendo cha kiungwana na kinakiuka haki za kikatiba. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndao inasomwa na Mohamed Jamal.
Hayo yamejitokeza wakati mkuu wa mkoa wa Tabora akihamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha anapita kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wake akihamasisha wananchi kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huo.
Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Naamini wengi wenu mnagombea. Mjiandikishe kwanza kwenye daftari la wapiga kura. Usije ukajiandaa utagombea au utamchagua ndugu yako au rafiki yako au unayempenda wakati wewe hujajiandikisha. Itafika siku hiyo utashindwa kupiga kura.
Amepita wilaya ya Igunga na Nzega akitoa ujumbe huo, na hapa ni jimbo la Bukene wilayani Nzega. Mkuu wa mkoa anakumbana na wale wenye madukuduku kwenye nyoyo zao wakatema nyongo hadharani.
Tunasikitika kwamba watu wanakuwa na nia ya kugombea, wanavuta fomu wagombee, lakini wanakuwa hawana mafanikio ya kupita, kwa sababu kunakuwa na watu ambao wana watu wao, hawapati nafasi, lakini wana uwezo wa kukitumikia chama na kuitumikia serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba hili kama viongozi mliangalie kwa kina, tuchague viongozi tunaowataka sisi wananchi na si kuchaguliwa na watu. Hili swala limetuchosha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwenye tume na watu wasimamizi hawana tatizo. Tatizo liko kwa wanasiasa. Pendekezo langu kwamba muda ukifika wanasiasa wasiingilie masuala haya, waachie wananchi wachague wenyewe na tume isimamie yenyewe.
Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia mwenyewe ucheze. Paul Chacha akawataka kuacha kulalamika na badala yake muda ukifika ni kuvuta fomu na kujitosa kwenye kinyang'anyiro.
Asije mtu anakwambia chagua huyu, chagua yule. Chagua wewe unayemtaka. Na ukiona hawafai wote, chukua wewe fomu. Alafu waambie watu wewe ndio unayefaa. Tunaelewana ndugu zangu? Mambo mengine ya kisiasa yaachaneni nayo. Anayekushughulikia na wewe mshughulikie.
Ni kushukuru sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Joseph Ndao. Nchi ya China imebainisha kuwa itaendelea kuunga mkono programu ya utunzaji mazingira nchini Tanzania, programu ya nishati safi ya kupikia inayotekelezwa kipindi cha miaka 10 ikiwa imelenga kuwawezesha Watanzania 80% kutumia nishati safi ya kupikia. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo mkoani Arusha, balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian amesema Tanzania imekuwa miongoni mwa mataifa yanayofanya vyema katika programu za utunzaji wa mazingira, hivyo nchi ya China itaendelea kuunga mkono Tanzania kupitia programu inayozitekeleza ikiwemo ile nishati safi ya kupikia inayosimamiwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Oryx Gas Tanzania Benoit Araman amesema kampuni hiyo itaendelea kuunga mkono kampeni ya nishati safi ya kupikia kutokana na athari zinazowakumba Watanzania wanaotumia nishati chafu ya kupikia ya kuni na mkaa.
Nyinyi kuwa matumiaji wa Oryx Gas itasaidia idadi ya watu kununua manufaa ya kupika kwa kutumia LPG na kupitisha zaidi. Napenda pia kushukuru ubalozi wa China nchini Tanzania, Madam Chen Mingjian, kwa ushirikiano wao ambao umeruhusu makabidhiano ya vifaa 800 vya LPG leo.
Naye mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo amesema hatua ya wadau hao kuunga mkono kampeni ya nishati safi ya kupikia inatoa matumaini na hamasa kwa serikali huku akiwataka wananchi kutumia fursa hiyo ili kuachana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia.
Sasa tukagawa kila mahali, kama mwalimu hatukumshirikisha ipasavyo, inawezekana hili jambo lisifike mbali zaidi. Ndio maana tukakubaliana tuanze na walimu, ili walimu wakishaelewa na wao pia wakatusaidie kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha katika sekondari na ngazi ya msingi, lakini pia na majumbani wanakoishi, kwa sababu walimu ni watu wenye heshima kubwa. Kitu akisema mwalimu kila mtu anakiamini. Kwa hiyo tukasema tuwaombe kwa kweli walimu muwe mabalozi wa kujitolea.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sofia Amani. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIDO laahidi kuendelea kushirikiana na wadau kuhamasisha matumizi ya nishati safi.